Chimbuko la Kiswahili. Kiswahili ni lugha ambayo huzungumzwa na takribani watu milioni 100 kote ulimwenguni. Pia ni lugha ya saba ulimwenguni na ya pili barani Afrika kwa kuwa na wazungumzaji wengi. Asili ya lugha hii imetafitiwa na wanaisimu na wanahistoria. Kuna maoni ya aina tatu kuhusu asili ya chimbuko la Kiswahili. Baadhi ya watu kama F. Johnson, C. Meinhof, Askofu Steele,
W. B. Taylor,
G. W. Bromfield, W. H. Whiteley na wengineo walishirikiana kuwa Kiswahili ni lugha ya mseto. Wasomi hawa wanadai kuwa Kiswahili kimetokana na maingiliano ya lugha za Kibantu na lugha za kigeni kama vile Kiajemi, Kiarabu na Kihindi. Wanaoshikilia wazo hili husema kuwa Kiswahili kilizuka ili kufanikisha mawasiliano katika shughuli za kibiashara. Wao wanasisitiza kuwa Kiswahili hakikuwepo kabla ya kuja kwa wageni. Kuna madai pia kuwa Kiswahili ni lahaja ya Kiarabu. Dhana hii inapotosha kwa sababu inaonyesha kuwa kabla ya kuja kwa wageni kwenye upa wa Afrika Mashariki hapakuwa na Kiswahili. Wazo hili si sahihi kwa sababu hakuna lahaja ya aina hii huko Uarabuni. Pili, Waarabu pia walienda Afrika Magharibi kupitia Afrika Kaskazini. Mbona lahaja ya namna hii haikuzuka huko? Maoni ya mwisho ni kuwa Kiswahili ni mojawapo ya lugha za Kiafrika yenye asili ya Kibantu kama vile Kihaya, Kikuyu, Kiyao, Kimeru na Kigiriama. Lugha hii ya Kibantu iliweza kukopa maneno ya kigeni kutoka kwa lugha za Kiarabu, Kiingereza, Kireno, Kijerumani, Kihindi, miongoni mwa zingine. Ukopaji huu ulitokana na maingiliano ya jamii hizi kupitia kwa biashara na utawala. Maoni yanayoshikiliwa sasa ni kuwa Kiswahili ni lugha ya Kiafrika yenye asili ya Kibantu. Ithibati ya kutosha imetolewa kupitia kwa utafiti wa kiisimu, fasihi simulizi na historia. Mapisi. Uchunguzi wa isimu historia na isimu linganishi uliofanywa na M. Guthrie mwaka wa
948.
unaonyesha kuwa Kiswahili kina uhusiano na lugha zingine za Kibantu hasa tunapotazama mashina ya maneno mengi kutoka lugha mbalimbali za Kibantu. Maneno ya asili kama vile kichwa, mkono, maji, njia na majina ya wanyama katika lugha hizi yanahusiana, na hivyo kubainisha kuwa yalitoka kitovu kimoja. Baada ya Wabantu kufanya makazi katika sehemu ya mto Tana walishambuliwa na Wagala. Baada ya mashambulizi haya Wabantu walitawanyika na kuanza makazi mapya kuanzia sehemu ya Mogadishu upande wa kaskazini hadi sehemu ya mto Pangani upande wa kusini. Baadhi yao walivuka bahari ya Hindi na kwenda kufanya maskani yao katika visiwa vya Unguja, Pemba na Ngazija. Katika maeneo haya waliendelea kuzungumza lugha zao za Kibantu, lakini kutegemea wakati.
Na umbali kati yao. Tofauti za kimatamshi na msamiati zilizuka. Tofauti hizi zilisababisha kuwepo kwa lahaja mbalimbali za Kiswahili. Miongoni mwa lahaja hizi ni Kiamu, Kipate, Kingare, Kimvita, Kivumba, Kingazija, Kizwani, Kipemba, Kiunguja, Kitumbatu, Kibajuni, Kisiu miongoni mwa zingine.
Kiongozi,
Kingozi, Kipate, Kitikuu, Kishela, Kiamu, Kijomvu, Kimvita, Chichifundi, Kivumba, Kimtangata, Kimrima, Kipemba, Kiadimu, Kiunguja, Kitumbatu, Kimashobi, Kimgao, Kibwana.
Kishela,
Jambo lingine?
Jambo lingine ni kuwa Kiswahili kina irabu tano kama zilivyo lugha zingine za Kibantu. Irabu hizi ni A, E, I, O na U. Hali kadhalika muundo wa msamiati wa Kiswahili kimsingi huchukua konsonanti, irabu, konsonanti, irabu. Kwa mfano, kigonda, maji, baba. Hata hivyo, konsonanti mbili au tatu zinaweza kufuatana. Kwa mfano, nywele, pwani, ngwena, afya na mengine mengi. Mpangilio wa nomino za Kiswahili huleta uwiano wa kisarufi na huitwa ngeli za nomino. Hujitokeza katika lugha zingine za Kibantu. Mfano wa mpangilio wa nomino hizi ni ngeli ya ki, vi, u, i, a, wa, li, ya. Nomino hizi zinapotumiwa katika lugha ya Kiswahili huwa na uwiano na vitenzi. Jambo hili pia hujitokeza katika lugha zingine za Kibantu na kudhihirisha kuwa Kiswahili ni mojawapo ya lugha za Kibantu. Katika maoni ya fasihi simulizi, asili ya Kiswahili ni Kihozi. Mashairi ya Hamzia yaliyoandikwa katika karne ya 18 yaliandikwa kwa Kihozi. Kihozi kilikuwa kikizungumzwa sehemu iliyoitwa Uswahili upande wa visiwa vya Makunyoni, Pate, Lamu, Faza hadi bara kupakana na mto Tana. Asili ya neno Kiswahili inasemekana ilitokana na kijana wa Kiozi aliyeulizwa na wageni wasafiri wa Kiarabu kuwa wao ni kina nani? Akajibu kuwa sisi ni Waziwahili, yaani wenyeji wa ziwa hili. Kutegemea wakati na matamshi, jina hili lilibadilika na kuwa Waswahili. Wazo la pili ni kuwa wageni waliuita ukoo wa Afrika Mashariki Sahili, wingi wake Uswahili, yaani pwani. Kiambishi ki kiliongezwa kuonyesha lugha na kuwa Kiswahili na baadaye Kiswahili, jina ambalo lilianza kutumika kaskazini mwa Kenya karibu na Lamu katika karne ya 7 na 8 baada ya kuzaliwa Kristo. Ushahidi wa kihistoria unaonyesha kuwa katika karne ya kwanza ya Kristo, neno Azania limetajwa katika kitabu cha maelezo ya Bahari Hindi, Periplus of Erythraean Sea, kutajia sehemu za Afrika Mashariki. Wasafiri wengine waliozungumzia juu ya lugha hii katika Afrika Mashariki ni Ibn Battuta.
Kama vile mkono wa tembo na kisukari, yaliyokuwa majina ya ndizi. Majina haya